Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazima na Yesu. Hata nami nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii. Keti tafadhali. Keti. Ambayo imempendeza kaweze kushiriki ibada hii pamoja na nyinyi. Leo siku ya Bwana. Sasa nafikiri nimeona ni vyema nije nishiriki nanyi, maana niliahidi nitakuja. Lakini leo nataka mkumbuke jambo moja. Unajua Yesu atakuja lini? Basi atakuja kama vile nilivyokuja. Sikumpigia simu mchungaji nikati nikamwambia nitakuja, nafikiri hukujua mchungaji. Lakini niliona nataka leo kaweze kuwakumbusha. Kwa watu wa kufanya nini? Wa kukesha. Maana siku ile tulipangana nitakuja, ndio, sio ati sikuja kwa sababu ya makusudi, hapana. Nilikuwa nimeshikwa, hata nilikuwa siko hapa Taita. Lakini nikaona ni vyema nitume ofisi yangu na walikuja, na nashukuru Mungu kwamba mchungaji alisema ya kwamba walikuwa wameniwakilisha vilivyo. Kwa hivyo Yesu atakuja kwako hivyo, Yesu atakuja kwangu hivyo. Kabla sijaongea mawili matatu, acha nimkaribishe mke wangu hapa awasalimie. Kusudi nafikiri mumjue wale ambao hamjui. Yamependeza?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa mchungaji na wazee wa kanisa na kanisa lote kwa ujumla, basi napenda kuwasalimia sana. Kwa jina langu naitwa Agnes Mbogo. Mbogo ndio huyu. Tunaitwa Shake lakini Vene Shake. Zaidi ya yote Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa kukutana naye nikiwa msichana, basi nikalinda usichana wangu nikiwa ndani ya Yesu mpaka sasa bado naenda kumtumikia huyu Mungu. Nashukuru Mungu maana alinikuta nikiwa msichana nikiwa na shida nyingi ya kichwa, lakini nilipomjua huyu Yesu, nilipoenda kwake, maana aliniambia katika Mathayo 7:7 ya kwamba niombe tutaenda kunipatia, nitamtafute nitaenda kumuona, nibishe naye atanifungulia. Wapendwa, basi nilipomtafuta huyu Yesu nikamwomba sana, na nilipomwomba sana basi akanipatia uponyaji. Basi nikajua kwamba Mungu yuko, nikatembea pamoja na yeye mpaka sasa. Hata nashukuru sana kwa kazi ambayo nimefanya kwa ajili ya kupata mheshimiwa wetu Peter Shake. Asanteni, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Mara yangu ya kwanza kuingia katika kanisa hili, lakini niseme hivi, kanisa ni watu. Amen. Kanisa ni watu, kanisa si mawe. Kwa hivyo naomba na najua kwamba Mungu alianzisha kanisa hili na akampatia mtoto kijana mchanga sana. Kwa hivyo najua kwamba hili kanisa litakuwa kwa ajili Mungu ako pamoja na nyinyi. Maana wakati nilipoingia pale nilisikia uwepo wa Mungu. Na nasema hivi, neno ambalo nitamwambia kwamba muabudu Mungu kwa roho na kweli, na Mungu abariki sana.
Haya, asante. Nafikiri kama kuna mgeni yote ambaye anijui majina ni haya, ni Peter Shake, si mke wangu amesema. Na kwa neema ya Mungu tu ni mtumishi wenu kwa maeneo bunge hapa Mwatate. Lakini zaidi ya hayo yote, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa moyo wangu. Ninamshukuru maana alinipenda mimi kabla ya kumpenda yeye, na ndiposa akanishushia neema hiyo. Nataka kusema tu machache. La kwanza ni kuwashukuru kwa kuona ni vyema kunipatia nafasi hii ya uongozi kwa eneo hili la Mwatate. Niliahidi nitawatumikia na nitafanya hivyo kwa uwezo wa Mungu. La pili, mimi ni kano na kanisa la Kianglikana. Leo tuko watatu, wangapi? Kuna mtu nilisikia hapa anatoka kanisa la Kianglikana? Very light.
Sote ni Waanglikana, lakini kanisa Waanglikana hawanipeleki mbinguni. Wala Rise and Shine haikupeleki wapi?
Mbinguni ni Yesu peke yake.
Anayetupeleka mbinguni ni nani? Ni Yesu. Hiyo ndio njia pekee ya kutupeleka mbinguni. Kwa hivyo sijivunie hayo yote, lakini najivunia tu ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa moyo wangu. Na aliniokoa akanikuta kwa mengi ambayo ilikuwa yamenibana ya dunia hii. Akaona ni vyema kwa neema yake tu basi anibadilishe. Na nikaanza safari ya kwenda mbinguni. Sijafika. Tunajua hatujafika mbinguni bado. Tunakaza mwendo ili basi tukaweze kufika wapi? Mbinguni. Ndiposa kila wakati namwambia Yesu, ninaomba unitie nguvu ili nikaweze kumaliza mwendo salama. Maana mwisho wa mwendo ndio Mungu anataka. Tunaweza kusema yote, tunaweza kufanya yote hapa, lakini mwisho wangu ukiwa mbaya, mwisho wako ukiwa mbaya, jua kwamba utapata taji ambayo Mungu ametuahidi atatupatia tutakaposhindana hivi vita na tutakapoibuka tukiwa washindi. Kwa hivyo ni wakati wa kuendelea kumtegemea Mungu. Ndiposa mtumishi wa Mungu Daudi 46 Zaburi akasema ya kwamba akatambua, aliangalia yote akaona kwamba hakuna msaada, hakuna nguvu zozote ninazopata ama chochote ninazopata hapa duniani cha kunisaidia katika maisha yangu. Ndiposa Zaburi 46 na Zaburi akaamua akasema, Mungu kwangu ni nguvu na msaada na kimbilio, na ni msaada unaopatikana tena tele wakati wa nini? Wa matatizo na mateso ambayo tunapitia. Sasa tunapitia hali ngumu sana, tuko na njaa na mambo mengi yametukumba, magonjwa tofauti tofauti. Hebu haya tunayopitia yasitutoe kando ya Yesu, maana msaada wa kweli kama vile Daudi alivyotambua, alitambua kwamba Mungu nitakapomwita wakati niko na uhitaji, yuko tayari kunisikia na kunisaidia. Mwanadamu unaweza kumtegemea kwa yote yale, lakini akakuaibisha, akakufedhesha. Unaweza kuwa hapo unasema nataka shati unisaidie, nataka shati, nitakwambia tu wakati mwingine siwezi hilo, siwezi hilo, lakini neno siwezi haliko kwa vocabulary ya Mungu kabisa. Tunapoendelea kumtegemea Mungu na kuwa mwaminifu kwake, lolote linawezekana kwake. Ikiwa kama mjumbe wenu hivyo, mimi humtegemea Mungu. Yakuwa amezidi upande wa Mwatate, amezidi upande wa Majengo hapa, nitamwambia Mungu yale yamekuwa mazito huko Majengo, siyawezi, lakini wewe unaweza. Kwa hivyo niwezeshe ili nikaweze kuyatekeleza. Kwa hivyo ni wakati kabisa, wewe Mkristo, mimi Mkristo, tumtegemee Mungu sana, tuingie kwa Mungu na miguu yote.
Amen.
Maana nitakapofanya hivi, utakapofanya hivyo, jua ya kwamba basi msaada wa Mungu utaupata. Sitaongea mengi waze kujiuliza wewe ni mhubiri. Lakini wanahubiri kwa kanisa la Kianglikana. Nashukuru Mungu kwa hiyo neema. Kwa hivyo